Magufuli amepewa wenyekiti leo. Sisi Watanzania tunafaidikaje?
Moja ni waombe wa Tanzania, kama hawajasikiliza hotuba ya Rais Magufuli ya ufunguzi wa mkutano wa SADC, mkutano wa 39, wairudie ile hotuba yake. Ukisikiliza kwa makini ile hotuba utaona mapinduzi ambayo Rais Magufuli anataka kuyafanya katika SADC. Moja la eneo alilolisema tu ya kwamba biashara kati ya nchi na nchi zilizoko ndani ya Afrika hatufanyi, na ndio maana matokeo yake kuna nchi zinaagiza chakula nje, wakati Tanzania tuna zaidi ya mahindi ya akiba matani na matani. Manake nini? Manake anaongelea wa Afrika tukiungana, tukapunguza vikwazo vya kibiashara, tukapunguza hii migogoro ya kisiasa, tuna uwezo mkubwa sana wa kunufaika kiuchumi. Wakulima watauza mazao yao, na si tu kuuza, watauza mazao yaliyoongeza thamani na kupelekea kuwa na ajira na faida kubwa kwa Watanzania wote. Kwa mimi niseme tu kwamba faida zote ambazo tunataka kuzijua Tanzania, tuisikilize tena hotuba ya Rais Magufuli kwa umakini, amechambua kwa ufasaha. Na kwa kifupi niseme, Rais Magufuli, I salute you. Leo umefanya remarkable speech ever. Na hii Afrika Mungu ameiweka mikononi mwako. Nenda nayo baba kwa ukombozi mkubwa.